Hiyo ya mji wa Tunduma, Bi Mariam Chaurembo, ikiwa ni wilayani Momba mkoani Songwe pale, amewataka vijana kuacha tabia ya wizi,
Ndio. Wizi,
ukabaji na uzurulaji mitaani, alafu waone namna ya kuchukua mikopo kufanya biashara na mambo yenye tija.
ukabaji uzururaji mitaani.
Bwana,
Kimsemea vijana wana hasira, ukimsemea watakasirika.
watu wanakaba.
Kimsemea vijana wanakasirika. Kama tusikie aliyesema mwenyewe, sijui kaonekana si ndio.
Kweli. Na vijana kuna wakati walikuwa wanasema bwana kila kitu vijana.
Kila kitu vijana, vijana acheni bangi, vijana acheni ulevi, vijana acheni waji mama, vijana. Hii imezungumzwa na Bi Chaurembo.
Bi Chaurembo.
Huyu hapa anawataka vijana kutafuta mikopo isiyo na riba ili wapate vitu vya maendeleo.
Ndiyo maana yake.
Sio ile mikopo ya nani ile.
Wewe, ile hatari mjomba ile.
Juzi nimeona BOT wamewakataa.
Ndio maana nakwambia ile vitu pite nayo ile.
BOT wanasema hatua juu.
Unajua kwa wengi siku hizi wa mikopo hiyo.
BOT wale BOT imesema si hatua juu.
Kwa sababu unapiga mkopo ile kwenye kurejesha kwake mjomba. Unajua kwenye kukopa, yani kwenye kukopa tatizo hizi.
Unarejesha na familia yako na ndugu jamaa na marafiki. Phone book yako yote inarejesha. Sikiliza Chaurembo huyo.
Halmashauri ya mji wa Tunduma tuna kiasi cha bilioni 4.1 ambacho sasa kiko tayari kupokea mikopo kwa makundi yale matatu. Kundi la kwanza wanawake ambao wanatakiwa wawe na umri wa miaka 18 na kuendelea. Kundi la pili vijana miaka 18 mpaka 45, na kundi la tatu watu wenye ulemavu. Tunategemea baada ya mwaka huu mpaka mwakani kuisha tutakuta uhalisia wa bilioni 4.1 tuikute kwa wananchi wetu. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa dini, niwaombe viongozi wa dini pia, sisi kama serikali tuko tayari. Mkiwa tayari tuwalete wataalamu wangu waje kutoa elimu kwenye makanisa na misikiti. Lakini niwashukuru wenzetu wa BAKWATA walinipigia simu jana saa 4 asubuhi.
Ndio.
Haya bwana, Bi Chaurembo huyo akiwataka vijana ku mikopo.
Bwana, sasa kwenye issue ya mikopo mjomba, lazima tuongee ukweli. Unajua wakati mwingine mimi naungana naye kwamba tuangalie mikopo isiyokuwa na riba. Hii ndio jambo la msingi ambayo ipo ambayo pia ina riba nafuu na vitu kama hivyo.
Ambayo ndio ile ya halmashauri.
Yaani kimsingi tu sisi tusitoke hapa kwamba kukopa sio dhambi, lakini unakopa kwa namna gani na riba yake iko vipi? Sawa bana, eh? Tunafahamu kuna wapo wanaokopesha vizuri tu na taasisi ambazo zinajulikana rasmi kabisa.
Lakini wataalamu wa fedha pia mjomba wanashauri kwamba mkopo usitumike kuanzisha biashara mpya.
Umeona eh? Huo ni kweli.
Yaani wewe usifikirie biashara yako ya labda ya kusafirisha mazao hujawahi kuifanya.
Mpya. Afu ndo unaenda kuchukulia mkopo.
Hapo kasema nikipata milioni 10 naanza, ukaenda kukopa milioni 10 ili uanze.
Chuma kienda mrama ile.
Kienda mrama manake wewe sasa tunakutana nje unaongea peke yako. Huyu vipi huyu?
Wanashauri tayari una kitu umekianzisha na unaona kubusti pale iendelee na
Una kitu walau kidogo, alafu sasa mkopo ni kitu cha kwenda boost biashara yako iendelee kukua. Ndio maana wanafanya hivyo. Ndio maana taasisi nyingi za mikopo ambazo ziko serious zinakuja kwenye biashara yako kuangalia biashara yako imekwama wapi, kwa sababu sio kakopa kumbe unakwenda kuanza, unakuja unaangalia, kumbe mama ntilie, kwa hiyo mtaji wako saizi ni 300,000, kwa unataka 200,000 nyingine, basi wewe unaweza ukasaidiwa 200,000 ukaboost mtaji wako.
biashara yako nayo.
Lakini kuanza kabisa wanashauriwa kuanza kwanza na ulicho nacho, mkopo utakuja.
Afu ukasema ukope na unajua hii mbaya zaidi kwenye mikopo, wakati unakopa ufikirii kwenye kurejesha wakati mwingine, hasa wale wenye wanakopa wenye matatizo wale.
Na hauwezi kufikiria sababu wakati unakopa maana yake una shida. Ukikopa una shida.
Baadaye kwenye hizi za riba ambazo amezungumza Bi Chaurembo hizi, baadaye sasa unakuja kugundua kumbe riba ndefu hivi.
Sasa nafikiri mjomba, kwa mfano huko mitaani malalamiko ya mikopo umiza ile ambayo sijui wamechukua vitu vyangu ndani, sijui wamenizalilisha.
Wamepiga mnada nini?
Nafikiri kwamba wanakoma. Akishamaliza kudhalilishwa hapa kikao miezi miwili mitatu anarudi tena kukopa mwingine. Anasahau anakopa tena kwa sababu nini? Shida.
Shida, yani shida zinakuwa nyingi.
Yaani wakati una shida ya hela, mtoto amefukuzwa shule, hana ada. Njia pekee ni kwenda ofisi ile pale ukachukue mkopo.
Bora ukakope ukaklie kule.
Kwa anaenda kwanza kukopa, akishakopa akisha clear ndo akili inarudi kwamba anadaiwa sasa.
Atafikiria baadaye sasa. Afu nadai hela nyingi sasa.
Ndo mateso yanaanza, lakini tayari ashamaliza shida yake ya kwanza.
Yanaanzia hapo.
Kwa hiyo ndo hiyo. Maana yake hii anaposisitiza kwamba achukue mikopo ambayo ina riba nafuu, ina riba nafuu, maana yake ni kupunguza hiyo adha hiyo.
Ina riba nafuu. Yes, hata kwenye biashara pia rafiki yangu, ukizungusha mkopo ambao una riba nafuu inakuletea auheni wewe mfanya biashara, kwa sababu mwisho wa siku kwenye kurejesha unajua utabaki na faida na wewe Alafu utapata kile cha kurejesha.
Yeah.
Lakini utaingia kwenye mkopo ambao unakupiga, biashara yako inakuwa mtihani kufanyika.
Kwa bahati mbaya sasa sijui serikali itatusaidiaje.
Kwamba
Na inabidi tusaidie kwa sababu ndo wanatusimamia.
Wasimamizi wenyewe
Mikopo imekuwa ni njia nyingine ya biashara za watu.
Ni kweli. Sasa hilo
Yani kuna mtu anatafuta milioni 10 ili aanzishe taasisi ya kukopesha watu.
ili akopeshe watu, Ni kweli. Sasa hao
Sasa lengo lake huyo sio kusaidia watu. Lengo lake huyo ni faida.
Apate pesa.
Kwamba nakupa 100,000, baada ya mwezi nataka 120,000 au laki, acha laki nataka 150,000.
Usiporudisha. Na ni kweli ukiangalia wengi ujue wanalipa nusu.
Kuna watu wanakopeshwa 100,000 mjomba, anataka 150,000.
Na 50, hiyo ni kweli.
Na wanarudisha.
Mimi nimeona sehemu wanachukua 100,000 na wanarudisha 135,000. Hiyo nimeishuhudia ile kabisa. Sasa ukipiga vizuri
Inasaidia kuboost watu ambao hawana kipato, lakini imekuwa sasa ni biashara. Yani kila mtu akitaka kufanya biashara rahisi, kwa sababu ile ni nyepesi, unakaa tu nyumbani wewe na simu yako, bado tunakopesha, pata mtu wako mwaminifu, haya hiyo hapo.
anakimbilia kwenye kukopesha. Unakopesha. Sasa hiyo mjomba ndio inadondokea kwenye ile mikopo ambayo mwisho wa siku lazima nichukue vitu vyako nivipige bei nizidi kupata hela zaidi.
Ili nipate hela yangu.
Kwa sababu unajua ile ukiuza, yes, anauza chap chap kwa bei ya hasara. Alafu wewe ulishachukua 100,000 tu. Kwa hiyo anahitaji 120,000 yake.
Kwa tukikaa kwenye ile la bicha urembo bana, vijana pia na sisi tuwe tunajifunza kabla tujaanza.